Novemba 20 mwaka 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliamua kuwa maadhimisho ya sherehe za uhuru za tarehe 9 Desemba mwaka 2015 yatumike kwa kufanya kazi. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya kuahirisha sherehe na shamra shamra za siku hii kwa mujibu wa sheria ya sikukuu za kitaifa pamoja na sheria zingine zinazompa mamlaka ya kutangaza siku yoyote kuwa sikukuu au mapumziko. Kufuatia maamuzi hayo, Rais John Pombe Magufuli ameungana na Watanzania wote kufanya usafi katika mazingira, ambapo ameshiriki kusafisha ufukwe wa bahari katika eneo la Feri jirani na Ikulu jijini Dar es Salaam. Viongozi wengine walioungana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ni pamoja na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Katika makala hii tunawaletea kwa kifupi yaliyojiri wakati viongozi hawa waliposhiriki kufanya usafi pamoja na wananchi wengine. Tuanze na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Jamani, hamjambo? Habari za shughuli? Unaendeleaje? Uvuvi unaendeleaje?
Rais Magufuli ameungana na wavuvi na wachuuzi wa samaki katika soko la samaki la Feri kuzoa taka na kuokota taka zilizopo katika eneo hilo la Feri. Na wakati wote wa zoezi hili, wananchi waliokuwa wamefurahishwa na kujawa na hamasa ya rais wao kushiriki usafi walikuwa wakiimba na kushangilia.
Hali zetu sisi wavuvi wadogo wadogo, kwa kweli mtukufu Rais, tumetupwa, hatuna msaada, hatusaidiwi na njia yoyote kujikwamua hakuna. Kwa hiyo liangalia
Yaliyozungumzwa si ndio kweli au hapana? Wote mnakubaliana nayo? Unaitwa nani?
Ali Yusuf Alawi.
Unaitwa Ali Yusuf. Sasa mimi niwaombe wavuvi wadogo wadogo, ndugu zangu, sasa baya, hatusikilizani, tusikilizane basi. Niwaombe ninyi wavuvi wadogo wadogo,
Sawa
muwe na ushirika wenu,
sawa
lakini katika ushirika wenu mchague watu ambao ni waaminifu, sio wale wanaotumiwa na wakubwa.
sawa sawa, nakubali
Badala ya kuwa wasemaji wenu, wanakuwa wasemaji wao na wa wao kwa faida yao.
kwa faida yao,
Mnanielewa? Lakini
nakuelewa,
na mjiunge ninyi wadogo wadogo kweli.
kujiunga, naelewa,
Mnanielewa? Lakini nataka niwaahidi haya makerokero mengine haya tutayatoa na nitawasaidia.
inshallah. Nashukuru, asante.
Ndio maana nimeamua kuvamia hapa haraka haraka. Najua nisingeruhusiwa kuja huku, lakini nimechomoka polepole na mimi nije niongee na ninyi, lakini na ninyi muwe waaminifu.
Kweli sisi tunashukuru ndugu Rais.
Ninaomba msivulie mabomu.
Bye.
Na mimi nataka tuelezane hapa hapa.
Sasa
Ninawaomba wavuvi msivulie mabomu,
sawa sawa
msivulie sumu,
sawa
msivulie nyavu ambazo hazikubaliki, zile monofilaments ambayo ikizama ndani inaendelea kuua samaki kwa miaka hata mamia.
sawa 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 sawa, tumekubali.
Haya mambo ya leseni, mambo ya fire extinguish.
Sawa sawa
Kwanza ukiwa kwenye maji tayari maji ni fire extinguish,
sawa
si ndio jamani?
kweli
Kwa sababu moto ukishalipuka unaingia kwenye maji, maji huwa yanaungua.
haungui
Lakini swala la life jacket ni muhimu, ili kusudi mtu uelewe, waje wapate Kukuokoa.
sawa
Lakini ninachotaka kusema, nitaangalia masuala ya kodi zinazotokea tokea na Sumatra, nitaangalia swala ya leseni mnazodaiwa nyingi nyingi, lakini mmezungumza pia kuhusu kuangaliwa katika mikopo.
Sawa, kuna hela nyingi. Sawa sawa.
Na ninyi ni jirani zangu hapa, si ndio jamani? Siku zote huwa kuna ujirani mwema, si ndio? Mimi nikianguka hapa mtakao nibeba si ni ninyi? Na ninyi mkianguka hapo si lazima mimi niwabebe? Kwa hiyo nitaanzia hapa.
Baadaye Rais Magufuli aliyekuwa pamoja na mkewe Mama Janet Magufuli akazungumza na waandishi wa habari kuhusu zoezi hili na kusisitiza kuwa zoezi hili limethibitisha kauli mbiu ya uhuru ni kazi na hapa kazi tu.
Na ninawashukuru wananchi na wavuvi katika eneo hili la feri ambao nimeshiriki nao katika kufanya usafi. Ni matumaini yangu kwamba Watanzania wengi wataelewa umuhimu wa kufanya usafi katika maeneo yetu, kwa sababu ukweli ni aibu nchi yetu ya Tanzania kuendelea kuwa na kipindupindu katika maeneo mbalimbali, wakati masuala mengine yangeweza kutatuliwa vizuri kwa kujituma tu sisi Watanzania katika kufanya kazi zetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuendelee kushiriki katika usafi, lakini niwapongeze sana majirani zangu wa hapa feri ambao nimeshiriki nao kikamilifu katika kufanya usafi katika eneo hili la feri. Lakini katika kushiriki usafi pia wamenieleza shida zao, shida wanazozipata katika masuala ya uvuvi. Ukweli shida zao ni za msingi, na katika kuzingatia swala la ujirani mwema, hizi shida zao nitazibeba na nina uhakika sitawaangusha. Lakini hii inadhihirisha pia kwamba ni kwa namna gani wananchi wa maisha ya chini wanavyoonewa na vikodi vya ajabu ajabu, kwa sababu katika swala tu la msingi, mvuvi mdogo kama huyu, mtumbwi wake na dhana zake wanazozitumia katika uvuvi ni za chini, hawana vifaa vizuri vya uvuvi, lakini analazimishwa masharti mengine ambayo yanatakiwa yawepo, ambayo kwa kweli ukiangalia kimsingi hayana maana sana. Lakini nimewaomba wavuvi hasa wadogo wadogo waunde umoja wao. Wanasema umoja ni nguvu, na wachague watu si kwa masilahi ya hao watu, bali wale watu wawe kwa ajili ya masilahi ya watu wanyonge. Nimechukua simu zao, nina uhakika tutaenda nao pamoja, na serikali ni kubwa na serikali inajali masilahi ya watu wanyonge, na hawa wanyonge ndio walionipigia kura. Kwa hiyo tutatekeleza hiyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika kuzingatia haya yote. Lakini kwa ujumla ninawashukuru sana Watanzania wote katika miji yote, Tanzania yote, mashirika mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, walioshiriki kikamilifu katika swala hili la usafi. Enzi za uhuru, tulipokuwa tunapata uhuru, tuliambiwa uhuru na kazi. Kwa hiyo inaendana vizuri na hapa kazi tu. Kwa hiyo nitashangaa sana tukiwa tunasubiri kwa mwaka mzima tufanye usafi mara moja, tutakuwa watu wa ajabu. Kwa hiyo tuendelee kufanya usafi katika maeneo yetu mbalimbali katika kuhakikisha tunaishi kwa salama, na hii itatusaidia kupungukiwa na magonjwa mengine ya ovyo ovyo kama kipindupindu ambayo yanaletelezwa na uchafu.
Hayo ndiyo yaliyojiri wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipofanya usafi pamoja na wananchi katika eneo la Feri jijini Dar es Salaam.
Kwa upande wa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yeye ameshiriki kufanya usafi katika mtaa wa Oyster Bay Kinondoni na kituo cha mabasi cha Morocco jijini Dar es Salaam. Akiwa katika eneo la Oyster Bay alikoshirikiana na baadhi ya wakazi kufanya usafi, Makamu wa Rais ameagiza viongozi wa wilaya kuorodhesha majina ya mawakala wa usafi waliopewa zabuni za usafi katika maeneo mbalimbali ili kujua kwa nini maeneo ni machafu ili hali wanalipwa kwa kazi ya kusafisha jiji.
Lakini uhuru hauna maana kama mji wetu utakuwa uko mchafu. Mji wetu unakuwa kwa haraka, lakini usafi hauridhishi. Kwa hiyo leo tumeamua kutoa kama siku maalumu kwa ajili ya usafi wa mji wetu. Lakini leo ni kuanzia. Leo ni kuanzia, usafi huu unatakiwa uendelee. Kwa hiyo nimuombe mwenyekiti wa mtaa uwe unatupangia katika mwezi siku moja lazima mtaa tutoke tufanye usafi. Kwa hiyo utatupangia na utatupa tarehe mapema ili nasi tuweze kujipanga lini tunatoka sote kwa pamoja kufanya usafi. Lakini nichukue nafasi hii niwashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya leo. Mnajua tukipita na magari huoni kama huu mtaa wetu uko mchafu, barabara yetu iko chafu, lakini leo tumetoka kusafisha, tumejua kama mtaa wetu uko nini, uko mchafu. Kwa hiyo tukifanya kazi kila mwezi, tuna hakika kidogo nuru ya mtaa wetu itaonekana, tutang'ara kidogo. Lakini jengine, tupongezane kwa miaka hii 50 na ngapi? 53? 54 ya uhuru. Tupongezane, Tanzania tumefika pakubwa.
Mara baada ya kumaliza kufanya usafi katika eneo hilo la Oyster Bay, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akaelekea katika eneo la kituo cha mabasi cha Morocco alikoungana na baadhi ya wasanii wa muziki na maigizo kushiriki katika zoezi la usafi, ambapo amewataka Watanzania kukumbuka kauli mbiu ya uhuru na kazi kwa kila Mtanzania.
Lakini nyuma huko tulikuwa tunasema uhuru na nini? Uhuru na kazi. Sasa kazi sio hii tu tulofanya leo kufagia, lakini kazi tukiwa maofisini, kazi kwa wajasiriamali pale ulipo, kazi popote pale ulipo. Tuchapeni kazi, tuongeze tija ya taifa letu. Tumekuwa tukidai mambo makubwa bila kuangalia, je, sisi wenyewe tumeongeza tija gani kwa taifa letu? Kwa tuchapeni kazi ili tuongeze tija kwa taifa letu, mambo yetu yaende vizuri. Tunapozungumza hospitali zetu hazina madawa, hakuna uhuru bila kuwa na matibabu bora. Tunapozungumza elimu yetu imeshuka, hakuna uhuru bila kuwa na elimu bora. Kwa hiyo hatua tunazochukua sasa hivi ni kuboresha nchi yetu, ni kuboresha sekta zetu. Tunawaomba wananchi wote mtuunge mkono serikali pale tunapochukua hatua za kuhakikisha mapato ya nchi yanaingia mikononi mwa serikali ili yatumike kwa maendeleo ya Watanzania. Pale tunapochukua hatua kurekebisha wanaozembea kazini, mtuunge mkono wananchi na kila mwananchi ajue wajibu wake pale alipo.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, yeye ameshiriki zoezi la usafi wa mazingira katika wilaya ya Ilala, eneo la soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kushiriki zoezi hili pamoja na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, Mheshimiwa Waziri Mkuu amepata fursa ya kuzungumza na wananchi waliokuwa wameungana naye katika zoezi la usafi wa mazingira na kueleza kufurahishwa na mwitikio wa wananchi katika kushiriki zoezi hili.
Napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru kwanza wakuu wa mikoa wote nchini. Tumeona kupitia vyombo vya habari wameendesha kampeni hii ya usafi maeneo yote. Nimeona pia wakuu wa wilaya wakihamasisha maeneo yao, lakini pia nimeona jitihada za mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Bwana Meck Sadiki akihamasisha wananchi maeneo yote, lakini wananchi pia wameunga mkono jitihada hizi. Nimeona Watanzania wengine wakichangia vifaa vya usafi ili kila mmoja siku ya leo aweze kufanya usafi kwenye maeneo anakofanyia shughuli zake. Binafsi niliamua kwa maksudi nije kwenye soko letu la Kariakoo ambalo najua linakusanya bidhaa nyingi.
Za chakula, lakini zimezungukwa na maduka ya vifaa vinginevyo. Kwa hiyo hii tosha kabisa kuwa ni City Shopping Center. Na kwa maana hiyo nimefurahishwa na mapokezi yenu na kwa namna ambavyo mmejitokeza kuanza usafi kuanzia saa 12. Nimepita maeneo yote, angalau leo pamevutia. Na mmefanya kazi kubwa na nimeungana na nyie kukamilisha yale maeneo machache yaliyobaki. Nimejionea mwenyewe, nimeenda mpaka Shimoni. Usafi uliopo kama ndio wa leo vizuri, lakini lazima tuongeze jitihada kwenye eneo hili. Viongozi wa soko hili, kwa hali niliyoiona ya operation ya leo, nataka viongozi wa soko tukutane Jumatatu ofisini kwangu, mje mnipe mpango wenu wa kazi. Viongozi wa soko wote pamoja na uongozi wa jiji la Dar es Salaam, saa 4 asubuhi Jumatatu mje ofisini kwangu mniambie mkakati wa kuboresha soko hili. Kama ambavyo amesema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa biashara tulizonazo kwenye eneo hili la Kariakoo, biashara za vyakula, vingine vinavyopangwa chini, nataka viongozi wajipange kuja kunishawishi kama mpango huo ndio endelevu, lakini wanipe mpango endelevu wa kuboresha soko hili. Wana Kariakoo, nikiwa nimeshaita uongozi huu pamoja na uongozi wa jiji, najua kiongozi mkuu ambaye ni mkuu wa mkoa naye atakuwepo siku hiyo saa 4 asubuhi. Tuliobaki, kazi ya leo isiwe ya leo pekee, iwe ni kazi endelevu. Tumedhamiria kuifanya nchi kuwa safi. Tunajua tuna wageni wengi wanaingia nchini, warudi wakiwa mabalozi wa kwamba Tanzania ni nchi safi pia. Na nawasihi Watanzania wote mkiwemo wana Kariakoo, kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais inatujengea ari na tabia ya kila siku ya kufanya kazi. Kauli mbiu yetu hapa kazi tu. Sasa tunaendelea nayo, tunasema sasa ni kazi tu. Kila Mtanzania ukilala na kuamka, jua kwamba ni wakati wa kazi. Kafanye kazi ile ambayo inakuletea tija kwenye eneo lolote ambalo unakwenda kufanya kazi. Watanzania mko huru. Kwa uhuru huo ni muhimu sana kufuata taratibu za maeneo yale ambayo tunataka tuyatumie kwa biashara.
Aidha, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa pia amezungumzia hatua za serikali katika kuimarisha ulipaji wa kodi nchini na kuwataka wafanyabiashara kushirikiana na serikali kwa kuhakikisha wanalipa kodi kama wanavyotakiwa.
Operation ile haina maana kwamba wafanyabiashara msifanye biashara. Kila mmoja afanye biashara yake, lakini akumbuke kulipia kodi. Tutaendelea kuwadhibiti watumishi walioko maeneo hayo ambao wanaruhusu kushawishiwa na kuruhusu kupitisha makontena, huku tukiwa tumewataka wasimamie ulipaji kodi na wakaruhusu makontena yatoke bila kulipa kodi. Hao tutawashughulikia. Na wasihi wafanyabiashara wote, fanyeni biashara zenu na kila mmoja aboreshe biashara zake. Panueni wigo wa uwekezaji kwenye maeneo yenu ili mpate tija, na nchi hii inahitaji bidhaa nyingi, lakini muhimu sana bidhaa hizo kama unazitoa nje ya nchi usilipie kodi. Tunataka sasa tuachane na kufukuzana na vijana wetu wadogo wadogo kwa kuwatoza kodi. Tutafanya maboresho makubwa. Tutakaa na mawaziri na wakurugenzi wa maeneo hayo kuweka utaratibu mzuri ili kuruhusu wafanyabiashara wanaojitafutia kipato kidogo Mama lishe, chingazi, wale wote ambao mnafanya biashara ndogo ndogo, mfanye biashara zenu vizuri. Serikali hii ya awamu ya tano chini ya jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli, tutahakikisha wafanyabiashara wadogo mnafanya biashara zenu kwa amani na utulivu ili mpate tija.
Katika hatua nyingine, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amemuunga mkono Rais John Pombe Magufuli kwa kuungana na wananchi wa Chalinze mkoani Pwani kufanya usafi. Rais Kikwete amefanya usafi katika eneo la soko la Chalinze na katika salamu zake amempongeza Rais wa awamu ya tano kwa kusimama kidete katika suala la usafi na kutaka Watanzania wote waunge mkono juhudi hizi.
Ndugu zangu wa Chalinze, ni kwamba tujenge tabia ya usafi. Tusingojee kukumbushwa. Tusigeuze kufanya usafi kama ni operation, kama ni tukio. Amekumbuka rais tufanye usafi na sisi tunafanya. Tujenge usafi, na usafi unaanzia nyumbani. Wale wenye umri kama wangu wanajua. Mzee Zaidi yupo au tulimwacha kule barabarani? Zamani Wakwere vyoo hakuna. Mtu akija anaomba jembe. Naonda gembe. Koitahi we noita kunzingo. Kwa pa kuanzia ni kuhakikisha kwamba kila nyumba ina choo. Najua siku hizi viko vingi, vipo vyoo na vyoo vile tuvitumie. Lakini kuhakikisha kwamba mazingira ya nyumbani kwetu yanakuwa safi. Tuhakikishe tunajenga utamaduni wa kunawa mikono wakati wote. Tukiyafanya hayo, kipindupindu tunakiepuka kwanza. Lakini tujenge mazingira ya maeneo sasa ya huduma muhimu kama vile masoko yawe safi wakati wote. Nimezunguka soko hili safi kweli leo. Sikubahatika kupita wakati ule, nayo ingekuwa ngumu pia.
Aidha, Mheshimiwa Kikwete amezungumzia hatua zilizochukuliwa na Rais Magufuli katika kukabiliana na ukwepaji wa kulipa kodi na kusema anaunga mkono juhudi hizo.
Nimekuwa nasoma soma kwenye magazeti, kwenye mitandao huko. Wako watu wananishutumu, wananitukana. Wanajaribu kunihusisha na ukwepaji wa kodi. Nataka kuambia wanapoteza wakati wao bure. Tumeongeza mapato kutoka bilioni 177 mpaka bilioni 900 wakati ninaondoka. Ni matokeo ya jitihada za kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato na kubana mianya ya ukwepaji wa kodi. Lakini wale wanaokwepa kodi hawataacha. Wataendelea wakati wote kupambana, na ndio maana mapambano haya lazima yaendelee, na ndio maana tunamuunga mkono rais kuendeleza mapambano hayo. Sijawahi wakati wangu kuagiza mtu yoyote asamehewe konteina lake lisilipe kodi. Ningefanya biashara hiyo tusingefika bilioni 900. Wamekaa wanachonga tu, wanasumbuka bure. Wasinilaumu mie tu, Magufuli ndio kawashinda. Mgombea mzuri, wananchi wamemkubali. Sasa wanakisa na mie. Lakini afadhali nyie nishambulieni mie, mwacheni Magufuli atimize wajibu wake.
Nishambulieni mie, mwacheni Magufuli afanye kazi yake. Na mkinishambulia mie mnapoteza wakati, kwa sababu mie sigombei tena, mnapoteza nguvu zenu bure. Wamesema na familia yangu na wanaagiza tu kwa watu wanachua kodi, nitashangaa. Mie mwenyewe rais sikuagiza, siamini kama mke wangu anaweza kufanya au mwanangu Ridhiwani anaweza akafanya na watu wakamsikiliza. Nasema lakini ni siasa za maji taka, lakini ni siasa za watu walioshindwa. Sasa hawana tena la kusema, basi wavamvanya.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri katika maadhimisho ya miaka 54 ya uhuru wa Tanzania bara, ambapo viongozi wakuu wameungana na wananchi katika kufanya usafi wa mazingira, ikiwa ni utekelezaji wa dhana ya uhuru ni kazi, na kwa awamu hii ya tano ni dhana ya hapa kazi tu. Kipindi hiki kinapatikana katika tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz, na unaweza kwenda moja kwa moja katika YouTube channel au waweza kukipata kupitia blogs mbalimbali.
Tumefikia mwisho wa makala hii kwa leo. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mtangazaji mwenzangu Gerson Msigwa, mimi ni Jafari Haniu.